Juni 16 mwaka 2022, na hapa ni katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, eneo maalum kabisa ambalo limeandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya makazi mapya ya wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe watahama kutoka eneo lile kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi.
Karibuni sana, poleni sana na safari, tumefurahi kwamba mmefika Msomera.
Na naomba Mungu iguse kila mtu yoyote mmoja, ufanyaje itoke wote, anabaki na wachache, nataka wengi watoke kabisa, kwa sababu ameteseka mno. Ng'ombe tu anafuga, lakini hakuna afya, sababu amejaa. Kwa kweli ng'ombe haishibi nyasi.
Mheshimiwa Balozi Pindi Chana ni waziri wa Maliasili na Utalii.
Ngorongoro wanahama na wanahama kwa hiari. Leo imekuwa ni mfano bora, tumewapokea kaya 20 zimeshaingia hapa na watu wasiopungua takriban 111, na kesho wataingia wengine, na kesho kutwa wataingia wengine, na siku zinazofuata wataingia wote, wapate makazi bora.
Kwa bahati nzuri mimi ni miongoni mwa watu ambao wameanza kuja siku za mwanzoni mwanzoni kabisa hapa pakiwa hata hapana nyumba. Swala la mawasiliano lilikuwa ni shida kabisa.
Ni kweli kulikuwa na changamoto ya mawasiliano kwenye hiki kijiji, na ni miongoni mwa vijiji ambavyo tayari vilikuwa vimewekwa katika miradi inayofuata ya mfuko wa mawasiliano kwa wote ili iweze kuletewa mawasiliano. Kutakuwa na mawasiliano ya mitandao yote na ni mawasiliano ya simu pamoja na internet ya kasi.
Kijiji chetu kilikuwa ni kijiji cha hadhi ya chini sana, lakini sasa hivi hadhi yake imeamka na imekwenda kwenye hadhi ambayo inafika kwenye tarafa, sio kwenye kata tena. Kwa hiyo nashukuru sana, naambia wageni waje karibuni sana, wajisikie kama wapo nyumbani.
Eneo hili limepangwa vizuri, facility zote zipo, kuna maeneo ya malisho, kuna maeneo ya makazi, lakini vile vile kuna maeneo ya huduma za jamii. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunategemea kwamba in future litakuwa ni eneo ambalo ni very attractive na utakuwa ni mji wa kisasa wa wafugaji.
Tumeshaleta milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kipya. Tutaleta vifaa vya kisasa, vifaa vya tiba, tutaleta wauguzi. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna zahanati hapa ya kijiji. Tumeikarabati, inafanana yani na unaweza ukadhani umeenda kwenye kituo cha afya, kumbe umeenda kwenye zahanati ya kijiji cha Msomera.
Leo hii mtashuhudia hapa tunakwenda kukabidhi hati za ambazo ziko tayari za wakazi au kaya 23. Tutakabidhi hizo, lakini hiyo ni sehemu ya katika zile kaya 103 ambazo zinakuja kukaa katika maeneo haya kama ambavyo taarifa itatolewa hapa.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji hiki cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Dr. Kadashi wa EATV saa 1.